Hii ni Knews Habari.
Kilichofuata ni mradi mkubwa huu wa maji ambao sasa hivi akina mama mlikuwa mnaondoka saa 8, saa 9 kwenda kuchota maji. Hasa sisi wanaume tulikuwa na wasiwasi sana na nini. Saa hizi unaamka unapotaka kwenda kuchota maji. Hivi utaniambia kwamba hao watu hawafai ndugu zangu? Wapo ambao wanashangilia kwamba ila fulani ni mbunge sana, anaweza kafaa kwenye ubunge kwa sababu amekupa 200, amekupa 300, lakini ufikirie wewe mwenyewe kwamba hizi 200, je, jamii zilizonizunguka zimetumia hizo ya 200 hiyo? Lakini maji hakuna cha mtoto, hakuna cha mzee, anakunywa maji hao. Kwa hiyo niwaombe wana Mawelo, niwaombe wana Mawelo kwamba kwa wale ambao wanaingia kwenye kura za maoni, jamii nzima inatuangalia sisi tulio wajumbe kwamba je, tutatenda haki? Kwa sababu 200 hii unakula ni wewe, labda isifike hata nyumbani, inaishia njiani tu. Niombe sana wale wajumbe wa mkutano mkuu wa kata wafikirie mara mbili tatu kwamba hawa watu wanastahili, hawa watu wanastahili, kwa sababu miaka 5 hiyo hakuna tulichokifanya kwenye kata yetu hii, hakuna. Tumejenga choo pale mashimo 12 kama sikosei, 11 shuleni pale, lakini miaka 5 ile ilikuwa hamna cha choo shuleni, ilikuwa hamna cha zahanati wala nini. Nafikiri mliona msingi ambao ulijengwa miaka 5 ile, tulishabomoa kwamba huo ustahili kwa kujenga zahanati. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Mawelo kwamba tushirikiane, tunastahili, hukumu iko kwetu sisi.
Namna ambavyo huu mradi unasimamiwa maeneo mawili, mradi hapa Soweto, lakini pamoja na mradi wa Igundu. Katika kipindi cha miaka 5 kupitia shirika la CRS tumeweza kutekeleza mradi wa hapa Mawelo, mradi wa Igundu, mradi wa Soweto na mradi wa Ifumbo. Miradi yote hii tumegharimia zaidi ya bilioni 2 imeweza kufika. Padogo hapo. Lakini katika kipindi hiki tumeendelea kutekeleza miradi ya maji. Wachalangwa tumeendelea kuboresha, Sangambi tumejenga mradi mkubwa na wenyewe unatoa maji. Mradi mkubwa wa Matundasi pamoja na Matondo unatoa maji. Mradi mkubwa wa Makongolosi tumepeleka mpaka Mwaoga na tarafa ya Kipembawe tumeweza kutekeleza mradi Rupa, Mamba, Matwiga, Mafyeko, watu wanakunywa maji, na sasa hivi mradi unatekelezeka Kambi Katoto pamoja na Mtanila. Padogo hapo. Kazi tuliobakiwa nayo ni pale Chunya mjini. Tumeendelea kufanya kazi na muda si mrefu maji na yenyewe yataenda kumwagika kama yanavyomwagika hapa Soweto. Mheshimiwa Diwani amezungumza hapa. Katika kipindi hiki cha miaka 5 tulikuja kwenu, mlituambia mambo makubwa karibu matano. Mlituambia jambo la maji, mkatuambia barabara, mkatuambia elimu kwa maana ya sekondari, mkatuambia jambo la afya kwa maana ya zahanati. Leo tunapokuja mbele yenu tunatembea kifua mbele. Haya mambo ambayo nyinyi mlitukabidhi tumeweza kuyafanya na nyinyi wote mashahidi. Piga kelele. Barabara kila mwaka tunaitengeneza na nyinyi mnaiona. Sisi tunapita na nyinyi sasa hivi kilio chenu kimekuwa ni barabara ni nzuri, watu wanakimbia sana, tuwekewe matuta. Matuta mnayaona myaoni? Tumefanya tujafanya? Piga kelele kwa Msomba. Tunapokuwa tunatengeneza barabara tunawaeleza. 2020 tulipokuja kwenu tulikuta bajeti ya TARURA kwa mwaka kwa wilaya yetu ya Chunya ni milioni 650. Leo tunapokuja mbele yenu bajeti ya TARURA kwa wilaya yetu ya Chunya ni bilioni 2.3. Tumetengeneza hii barabara ya kuja Mawelo na Soweto. Tumetengeneza barabara ya kutoka Chunya mjini kwenda Mlimanjiwa mpaka Ifumbo, njia panda kwenda Sangambi mpaka Shoga, barabara ya Matundasi kwenda Matondo mpaka Itumbi na barabara nyingine nyingi tumetengeneza na tunaendelea kuzitengeneza.
Wapi mbunge?
Na hatujaishia hapa. Mmemsikia hapa jembe lenu Benson amesema kazi tunayoendelea nayo ni kwenda kuzifungua barabara mpya, barabara ya kutoka hapa kwenda Mabatini, barabara ya kwenda Kivukoni, Mnazi Mmoja na kwingineko.
Na tunapoyasema haya hatuongei hivi hivi, tunaongea kwa sababu tuna uhakika na kazi yetu, na tayari mitambo ya kutengeneza barabara tumeshainunua. Kazi yetu sisi ni kuweka mafuta na hizo barabara tukazitengeneze. Mnamwachaje Benson kwa mtindo huu? Leo tunapokuja mbele yenu, mlituambia habari ya shule, tukasema kwenye elimu lazima tuwape kipaumbele. Tumejenga madarasa, tumejenga vyoo na vyoo vingine viko hapa ni vizuri vya kisasa kupitia WASH, na mwenge utakuja kuja kuzindua utakapofika ndani ya wilaya ya Chunya. Kwa hiyo sisi kata ya Kasanga tutakuwa wenyeji wa mwenge mwaka huu. Padogo hapo.
Hii ni Knews Habari.